A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, maudhui ambayo nitaizungumza katika hadhara hii, tusomeni dini na tuwasomeshe watoto wetu dini. Kabla sijaingia kwenye maudhui hiyo, nirejee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwafikisha sote kuwepo hapa, na tumefundishwa mtu hajamshukuru Mungu sawa sawa kama hashukuru watu. Tuwashukuru wenzetu ambao wameandaa hadhara hii na muendesha shughuli ametuonyesha maimamu kadhaa wamesimama, tumewaona. Hadhara imetulia, imepangwa wapi wanaume wakae, wapi wanawake wakae. Hapana shaka ni jambo jema la kufaa kuigwa. Kwa tuwashukuru wenzetu walioandaa hadhara kama hii, na wajibu wetu waombee Mungu. Mwenyezi Mungu akupeni kheri za dunia na akhera. Ili niwe ndani ya muda, tusomeni dini na tuwasomesheni watoto wetu dini. Siku zote unaliangalia hitajio la bidhaa fulani, kisha ndiyo unachukua ile bidhaa unapeleka. Wafanyabiashara wengi huwa wanamiliki mitaji, alafu wanabuni biashara kupitia hitajio. Jamii yetu hivi sasa inahitaji uchamungu. Uchamungu umepotea sana, na hakuna uchamungu bila ilmu. Ndio maana tukasema tusomeni dini na tuwasomeshe watoto wetu dini. Ndugu zangu, elimu kwa Muislamu sio jambo la khiari. Elimu kwa Muislamu ni jambo la wajibu, na ndio maana akaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama mashaka yake, uzito wake ni kusafiri kwenda China, basi atakiwa mtafuta ilmu abebe uzito huo, aende akatekeleze wajibu huo, wala hajasamehewa kutokana na dhiki na uzito na umbali wa mazingira ya mtu kusafiri kwenda China. Ila utlubul ilma walau bisin, ni kwamba itafuteni elimu hata kama dhiki yake ya umbali wa kuitafuta ni China. Dhiki hiyo bado haijaondoa wajibu wa Muislamu kutafuta elimu. Elimu kwa Muislamu ni jambo muhimu mno, jambo la wajibu mno. Wataalamu wetu wa lugha hawa wanatuambia habari ya elimu, ilmun, alafu wanatuambia matendo, amalun. Wenyewe wanasema ni herufi tatu zilizolingana, tofauti ni kutangulia hii na kuchelewa hii. Elimu bila matendo ni tatizo, na matendo bila elimu ni tatizo. Kwa hiyo Muislamu asione amesameheka kusoma dini. Hivi sasa kuna aina karibuni tatu za masomo tunayoyaita masomo ya dunia. Kuna watu wanasoma, wanaitwa wanasoma darasa za online.
Mtu anafungua kompyuta yake au simu yake anasoma. Kwa sisi tukitia umuhimu wa elimu ya dini, kuna uwezekano mtu akawa nyumbani kwake na saa fulani akawa anasoma safina, safina ambayo aliikosa madrasa kutokana na mazingira yaliyomkwaza, hakuwahi kusoma safina.
Salini Mtume.
Allahumma salli ala. Kuna kusoma kwa darasa za jioni, baada ya mtu kahangaika mchana kutwa kuhangaikia maisha, jioni anaweza akatenga saa moja ma baina al-maghrib wal isha. Na maimamu mashallah, maimamu wenzangu tupo, tunaweza kutenga ma baina al-maghrib wal isha, kisha tukagawa misikitini darasa takriban tatu. Darasa la alifu upande ule kule, darasa la safina ya kwanza pale, darasa la hawa wameendelea kidogo waje huku mbele kwa imamu. Msikiti una uwezo wa kuendesha madrasa japo ya jioni kutokea magharibi mpaka saa 3, watu wakasoma dini wakamjua Mola wao, kumjua kwa uhakika. Ndugu zangu, bahati nzuri au mbaya, tulidhani zamani kwamba kusoma ilmu ya dini maana yake ndio ilmu akhira. Kumbe baada ya utafiti, ilmu ya dini inabeba yote mawili, inabeba dunia na inabeba akhira. Na ndio maana walimu wetu wanajua kwamba katika kitabu chetu tunachokisoma katika dini tutafundishwa namna ya kutawadha, namna ya kuoga, namna ya kuswali, namna ya kufunga, kuhiji na kutoa zaka. Lakini baadaye kuna kitabu cha matendeano, tutafundishwa kuuza, kukodisha, kuwazima, kuweka rehani, kukopesha, kupeana ajira, mpaka tenda tunazo huku. Tofauti yake ni majina tu, kwamba hii ni ijaratu dhimma, hii ni ijaratul ain. Tofauti ni majina tu. Na leo dunia na nchi yetu pia na wilaya zetu na mikoa yetu na majumba yetu, kwa kukosa ilmu ya dini, ndio maana miamala imeharibika. Miamala haikuharibika kwamba watu hawajui kuuza, miamala imeharibika kwamba watu hawatendi haki kwenye kuuza. Kwa wangesoma elimu ya dini, mtu angeuza vizuri akipata riziki ya halali. Mtu angesoma elimu ya dini angekodisha vizuri, kwamba huyu anakodisha. Anakodisha nini? Kuna kukodisha kitu, walimu watuambia hawa ni kukodisha kitu. Kuna kukodisha kampuni, wasema ni kukodisha dhima. Huyu ambaye amekodisha kitu, huyu kile kitu kikiharibika, mkataba unaharibika, kwa sababu gari ni kama mtu anaweza akafa akaumwa. Lakini aliyekodisha kampuni, kampuni imetafuta magari, imetafuta wasaidizi, lazima mwenye kampuni atekeleze alilokubaliana na aliyemkodisha, hata kama gari yake imeharibika. Sasa hayo ukiwakuta msikitini unasoma, unaweza kudhani wanafundishana kutawadha tu, kumbe wakati mwingine wenzako wanafundishana kuweka rehani, wanafundishana kukopesha, wanafundishana kwamba rehani kazi yake ni kutengeneza utulivu kwa mdai, ili huyu mdai kwa kuwa ameshika rehani, iwapo mdaiwa kashindwa kulipa, yule mdaiwa atakuja kuuza rehani yake ili alipe deni la watu. Kwa rehani kazi yake ni kutengeneza utulivu kwa huyu mdai ili awe na uhakika kwamba nitalipwa. Hiyo ndio kazi ya rehani. Rehani leo imeharibika. Ukimwekea mtu rehani mnaandikishiana, na ikifika muda hujalipa, kile kitu kinageuka kuwa cha yule aliyewekewa rehani, anakipata kwa bei rahisi, karibu ya bure. Hiyo ni dhulma, haikubaliki kidini. Lakini jamii haikusoma dini, jamii haijui uharamu wa hiyo rehani. Kwa hiyo anapata mtu gari za rehani, anapata mtu nyumba za rehani, na hiyo ni dhulma. Anamiliki mali ambayo akhera Itakwenda kugeuzwa kuwa thawabu, anyang'anywe thawabu zake, alipwe huyu aliyemdhulumu. Lakini muamala huu unaendeshwa na watu ambao hawakusoma dini. Dini ndo kinga baina ya mahusiano ya mtu na Mola wake, vipi awasiliane naye. Dini ndiyo kinga baina ya mawasiliano ya mtu na mwenzake ili kumtendea haki, ni pale ambapo amesoma dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia katika maneno mafupi sana, asema uaminifu unaleta riziki na kukosa uaminifu kunaleta ufakiri. Maneno haya tuyapime kwa sura mbili. Kwanza tuyapime kiimani. Wajibu wetu ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arsala anbiya dhawil fatana bisidqi watablighi wal amana ismatuhum kasairi almalaika wajib wafadhalu malaika. Huo ni upande mmoja, lakini upande wa pili tuyalete katika mizani. Wafanyakazi wangapi leo ambao wametengeneza uaminifu mpaka inafikia mahala ukitaka mfanyakazi mwingine unamtuma huyu, kanitafutie mfanyakazi kama wewe. Jamani, ukitaka kampuni ile pale upewe kazi, kamuone mzee fulani. Yule mzee kapewa dhamana kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa naye alete waaminifu. Kilichokosekana kumbe sio kuendesha, sio kufanya kazi ndani, sio kwamba ajira zina tabu, tatizo uaminifu. Na hilo kalisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unampa mtu ajira, yule mtu kila wakati anapanga mpango gani ya kuibie wewe, kwa sababu hana uaminifu. Na hawezi kuwa mwaminifu kwa sababu hana dini, hawezi kuwa na dini kwa sababu hana ilmu. Kwa tatizo leo ambalo tunalikimbia, tunajifanya kama hatulioni, jamii imekosa dini kwa sababu imekosa ilmu ya dini. Siku zote mshika dini ambaye hakusoma huwa anabahatisha, wakati wote anaweza akabadilika, lakini